Waafrika wengi wenye pepo la kisukari au pressure wako wanakufa kwa sababu ya mtazamo.
Mtazamo.
Mtazamo, chifu.
Mtazamo gani?
Wanaamini eti kisukari hakiponi.
Wewe.
Na pressure.
Walipandikizwa na nani?
Wewe. Eti homoni zikishavurugika huku, eti hazinyoki.
Mtazamo huo ulipandikizwa na nani?
Sasa si mfumo wa elimu.
Wewe.
Wewe chifu. Kuna kamfumo ka elimu kalisukwa kule Ulaya. Kakasukwa kabisa vizuri. Kaafya. Baadaye kakaletwa sasa huku.
Ah, ndo tunao kaishi.
Si tunasoma?
Wataalamu.
Tunakuwa madaktari.
Ma
Ndio maana tunashauri nchi za Afrika. Review mifumo ya elimu ya afya.
Sawa sawa.
Iliandikwa lini? Iliandikwa na nani? Implication yake sasa hivi ipoje?
Je, inatufaa bado?
Sasa unaona watu tunasoma sana Waafrika. Halafu kazi yetu ni kuwapa watu vidonge. Ni kuwapa vidonge.
Vidonge.
Na vinasaidia. Maana si vinadhibiti pepo.
Ina control control.
Ina control pepo linakaa mule.
Mtu asiondolewe mapema.
Sasa si ukiliacha pepo bila kulipa kidonge, linafyatua figo au moyo au linampa huko kiharusi. Unashuhudia yuko hivi mtu kiharusi.
Mtu ameenda.
Baada ya hapo muda chifu, burijani.
Imeisha.
Kama Waafrika tunataka sasa kufuta haya mapepo Chifu, ni kuelekeza Waafrika jinsi ya kuishi sasa.
yatoke. Mtindo wa maisha unaeleteleza hapa.
chifu, Lifestyle chifu, ambayo itabalance mfumo wa kimetaboliki kwenye mwili wa Mwafrika. Ale vizuri, afanye na tushughuli kamwili katoe jasho, mapepo chifu yanatoka.
bila shida, ameshughulisha vimisuli, Inakufyatua.
Sisi tuko hapa Misikao Dispensary Buhongwa, Mwanza, Tanzania, au pale Teptop Manzese Usage Use Gofa ya pili, Dar es Salaam. My friend, stay healthy, be productive.